Wallahi Mungu kanipa nilichomwomba, mashallah, raha na wala si huba tu limenisonga nala nalala, jamani raha nitakulinda kwa kunuti. Man,
Noma.
noma. Kigoli ushanikabaloba kabari silali penzisha cheza kamari mi natupa kwako dola kwa wengine sina habari. Yani penzi lako tamu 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 hatari, misipendi kuona ukinuna, wewe ndo furaha yangu mie.
Penzi lako tamu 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 tamu.
Yani penzi lako tamu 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 hatari, oh baby unanikosha pale unavyonyumbulika nyumbulika umbeli, yani dosalale umeniweza kabisa sijiwezi. Nahisi nimetimiza ndoto kukupata ubavu wa kushoto, wafuga baridi minipe joto, chumbani tukitafuta watoto. Hey, nasi kama naota, moyo wangu unaogopa, nasi kama unaogopa, mama usije ukaondoka. Hey.
I like your girl in particular. You in particular. Say I like your waist in particular. Waist in particular.
The love that you giving me is taking me far away. Mimi nachotaka ni kuwa na wewe milele. Mahaba ni uwe, unipone kama nyanya, mpaka kose cha kufanya. Mahaba ni uwe, unipone kama nyanya, mpaka kose cha kufanya.
Njoo tucheze kibakubaku. Tuwakomeshe manyatu nyatu. Ukate taratibu le kinyatu nyatu. Kitandani unimeze le kichatu chatu.
Jicho la kukonyeza na mikogo kashakira, nyuma mkia pweza, ishepu katapira. Mechi tunazozicheza kitandani fundikila. Ameniweza napumua kwa mipira. Hote nao kiuno laini, chuchu dodo dodo. Kitovuni kipini, mtoto jojo jojo. Oh, avai dela kimini, nyuma rojo rojo. Mtoto ndizi maini, yani sotojo tojo.
Bwana, ripoti za Ayo TV na Millardayo.com, hizi ni ripoti za ENT, na sasa hivi niko hapa mkoani Kigoma. Kubwa zaidi leo nimekutana na msanii BOSCO TONES kutoka katika kundi la The Mafik, na yuko hapa mkoani Kigoma, amekuja kuwasalimu ndugu na jamaa, na hapa ndiyo kwao. Lakini nimeweza kuzungumza naye kuhusiana na muziki wake kuanzia pale miaka ya 2018 alivyoanza kufanya cover na nafasi ya kupata nafasi baadaye kuja kushiriki kuunda kundi la The Mafik na kuanza safari yake ya kimuziki. Yote na yote utayapata kwenye ndani ya dakika zaidi ya 20. Nimekaa naye kwenye Ayo TV na Millardayo.com. Mimi naitwa Ali Dreams TZA wa Ayo TV. Yote yako ndani ya video hii. Mambo vipi kaka?
Shwari bro.
Uko fresh?
Safi kabisa, Mungu.
Mzee wa Kiko anakuita katika mitandao.
Mwafrika kabisa.
Ehe, bwana, majina yako kamili ni nani na BOSCO TONES lilikujaje kwanza ili Watanzania waweze kufahamu?
Yeah. Mimi ni Bosco Julius Madaha, maarufu kama BOSCO TONES. Yeah, mwanamuziki wa kizazi kipya Bongo Flava from Tanzania, East Africa. Yeah, all the way from the Mafik.
The Mafik.
Yeah man.
Okay, sawa. Safari yako ya muziki ilianzia wapi kabla ya kuwa BOSCO TONES?
Mimi safari yangu ya muziki ilianzia officially, yani muziki wa Bongo Flava. Nilianzia kwenye covers. Watu wengi hapa nyumbani wanajua, wanaelewa nimeanzia hapa, pambana, utafuta nafasi, tufanya covers. Big shout out kwako pia, ulikuwa haupo hapa. Yes, ni mmoja katika watu ambao wameona hizo hatua zangu za covers. So tulianzia huko, watu wakaniamini, wakanipa masikio, wakanipa nguvu ya kupambana. Yes, mpaka kufika hapa nilipo. Mungu ni mwema sana sana.
Unahisi katika safari yako ya kujitafuta kuna ugumu wote ambao pengine uliupitia na ukakuumiza zaidi na ukakupa ile hamasa ya kuweza kuhaso zaidi?
Yeah bro, ugumu haukosi, changamoto sehemu yoyote yenye manufaa, sehemu yoyote yenye riziki, changamoto hazikosi. Changamoto zipo, lakini tunaziface vipi ili tuweze kufika kule tunapopatazama? Yeah, kwa changamoto tunazichukulia tu ni changamoto, lakini pia kule tunapoenda pia ni zaidi, ni pazuri zaidi ya changamoto. Yeah, kwa changamoto tunaziepuka ili tuweze kuondoka. Yeah.
Ufanyaji wa cover zile ambazo ulikuwa unazifanya hapa Kigoma zilikupa nafasi gani kama Bosco Tones ili watu kukufahamu pengine na kufikia hatua ambayo sasa hivi pengine upo?
Zilinipa nafasi kubwa, pengine sikuwahi kuamini kuwa zinaweza zikanifikisha hapa, lakini covers zilinipa nafasi kubwa sana, zilinifanya watu waniamini, watu wamjue Bosco Tones ni nani, Bosco Tones muziki wake ni upi, unajua mpaka inafika wakati watu, nilikuwa napata comment watu wanasema, ah, Bosco wewe utakapokuja kufanya nyimbo zako inawezekana ukawa una muziki tofauti na muziki ambayo tumezoea kuisikia. Kwa hiyo ni kitu ambacho pia kilikuwa kina direct kabisa kwamba uko mbeleni I will be someone, I will be something else. So manufaa ni watu kunikubali, watu kunipa ule moyo, lile sikio kwamba kuna mwana anaitwa Bosco Tones. By the way, kama mnakumbuka vizuri, nilifika mpaka subscribers 100,000 YouTube. Kuna cover mpaka sasa hivi kama zimeenda katika ule mtiririko mzuri, sasa zikafika hata kwenye milioni 5, milioni ngapi, kwa sababu kipindi kile kuna covers mpaka zilikuwa zina kama milioni 1, milioni 1.5 views, unajua. Kwa hiyo zilinipa nafasi kubwa sana ya Watanzania wenzangu kunitambua na wengine wanaoishi nje ya nchi kujua Bosco Tones ni nani. Yeah.
Tukizungumzia upande wa cover, pengine tunaweza kusema zile ulikuwa unafanya kwa ajili ya kupata nafasi nzuri ama kwa ajili ya kupata pesa. Wewe kitu gani ambacho ulikuwa unafanya ili kikupe manufaa zaidi, pesa ama nafasi nzuri ya kuonekana kwa uwezo wako?
Kiukweli mimi kikubwa ilikuwa hata sio pesa, nafasi. Kwa sababu ukitafuta pesa, pesa inaweza asilimia nyingi pesa inaweza ikakupa nafasi, lakini nafasi utakayopewa na pesa itakuwa ni temporary, lakini nafasi itakupa pesa ambazo sio za muda, sio za muda, kwamba hizi nafasi inakupa nafasi, inakupa namna ya kutengeneza pesa kwa mtiririko endelevu. Umeelewa? Tofauti na pesa kununua nafasi. Si unaelewa? Itabidi sasa uwe na mtiririko wa pesa endelevu, sio nafasi, unajua, ili kupata nafasi endelevu.
Okay.
Yeah, so mimi nilikuwa natafuta nafasi na namshukuru Mwenyezi Mungu niko hapa. Mungu ni mwema sana.
Washikaji ambao walikuwa wanafanya nao cover walikuwa wakali kishenzi, na tunakumbuka kwa mfano alikuwa Dogo Gold Boy
Bado sijafikaga, long way to go, ila naiona fadhali kulala wakika na kula soka before. Najua maisha safari, mi bado sijafikaga, long way to go. Geto na Kibatari, kiangazi masika, jua mvua vyote vyako.
na watu wengine vijana. Pengine nafasi zao unaona kuna kitu ambacho kimewafanya wasing'ae kama wewe ambavyo ulipo, ama bado wajapata ile chance ambayo ni nzuri ya ku make headline kama vile ambavyo wewe upo katika nafasi hiyo?
Mimi naamini katika wakati, my brother. Yeyote mwenye kitu chake wakati wake ukifika kitarise na watu watakiona. Changamoto zipo, hatuwezi wote tukaonekana kwa siku moja, tukasikika kwa siku moja, lakini nani anaanza, mwingine anafuata na mwingine anafuata. Kwa hiyo ni swala la wakati. Big shout out kwa Gold Boy, alifanya kitu kikubwa, ni is my young boy ambaye mimi nilimpokea katika cover. Gold kwanza, big shout out to my brother Mbosso man, wherever you are, ni brother ambaye alikuwa anatuinspire sana na ni brother ambaye tumefanya cover zake nyingi. By the way, mpaka sasa hivi ni brother ambaye hata DM zake ni nyingi sana kwangu, kwamba Bosco Tones mpaka tumetoka kule mpaka hapa, man, noma noma. Kwa big shout out kwake. So speaking for Gold Boy, ni mdogo wangu ambaye mimi nilimpokea. Nakumbuka aliletwa na mtu anaitwa Kido. Yeah, wa hapa hapa ndo alimleta ofisini pale tukamsikiliza, kwa sababu mimi nilikuwa ndo main artist kwenye music department, ndo mtu nilikuwa napokea wasanii na wasikiliza, kwa sababu nilikuwa nimeshapata nafasi, watu wananijua, wanaona kitu gani nakifanya. Kwa watu waliniamini wakanipa hiyo nafasi kwamba tukipata mtu mwingine hebu msikilize, kama anafaa tumweke pale, kama hafai hebu mkalishe chini mtrain. Kwa waliniamini katika nafasi hiyo. So ni mdogo wangu Gold, nilimpokea nikamtrain, Mwenyezi Mungu ni mwema, dogo akapata nafasi na yeye, watu wakamsikia katika covers. Japokuwa sasa hivi simuoni akipambana, Sijajua tatizo ni nini, lakini najua that nigga is so very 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 talented na atafika ule mwana. Yeah.
Okay, sawa. Kipindi unafanya covers, kuna wasanii ambao walikuwa ni wakubwa, pengine walikuwa wanatamani ujoin nao kwenda Dar ama kufanya nao kazi, tofauti na hizo DM za Mbosso na watu wengine. Kuna wasanii wakubwa ambao walikucheki na kusema bana, tunataka tufanye kazi au wakushike mkono.
Kwangu mimi kulingana na mtiririko na muondoko wa kazi ulivyokuwa unaenda, nadhani na naamini walikuwepo, lakini kulingana pengine na system ambayo pia ndio ilifanya nikawa tena sifanyi kazi pale, au labda hali ambazo zilitokea pengine zilifanya nisiwe naweza nikujua kitu gani kinaendelea, lakini naamini 100% kuna watu walikuwa wananitafuta, kwa sababu nakumbuka siku moja, big shout out kwa Madi, kuna siku moja alinicheki DM yangu, so nilibahatika hiyo DM nikaiona, nikaipata, nikachati naye, baadaye nikairudisha pale, kuirudisha pale kwa wana nilikuwa nafanya nao kazi, wakai accept kabisa na verse nikaimba. Ilikuwa ni Ngarenaro, remix ya Ngarenaro, ilitakiwa nifanye mimi na Dogo Janja, umeona? Yeah, mimi nipite verse ya kwanza kama cover, alafu Janjaro apite rap. So tukapiga kabisa, ni track ikakamilika kila kitu, lakini nikikwambia hiyo track ilishia wapi my brother, nitakuwa ni muongo. Yes.
Mazingira gani ambayo pengine alikuwa anakubana kipindi unafanya hizo cover mpaka hayo mambo ambayo ukaona hayaendi?
Hata sijui, nilikuwa naona tu vitu vinatokea vya namna hiyo, lakini sikujua, sijui. Yeah man. Lakini nakumbuka pia kuna wakati nilifanya collaboration na my brother Numziwanda. Yes. Huyo nyimbo pia nikikwambia ilishia wapi siwezi kujua. Niliishia mwisho na naingiza vocal. So the next I don't know. Just hey, wimbo uko wapi? So hakuna mtu anajua. Then I'm just okay, let me chill.
Okay, sawa. Unaweza kutupitisha mazingira ya safari yako ya kutoka sasa Kigoma kwenda kutafuta maisha Dar, na tunavyoona asilimia kubwa tunaona watu wengi huwa wanasema zile haso za kutoka mkoani kwenda labda jiji, kama una connection ama mpango wote ambao umeenda kuufanya, ile uhakika pengine maisha yanaweza kuwa magumu. Kwako ilikuwaje? Pengine kuna mtu alikualika njoo Dar, ama ulienda kwa haso, sasa naenda ku haso kimziki, sijui pa kufikia, pa kulala, pa kula.
In short, mimi napendaga hata wanangu, rafiki zangu ambao wananizunguka around, wananiitaga majina tofauti tofauti, wananiitaga Mobutu Sese Seko, wananiitaga Badman, unajua, kwa sababu pengine ni ile misimamo ambayo inatengenezwa na hizi hustling tunazokuwa tunazipitia. So haikuwa rahisi hivyo kwa sababu hata wewe unamjua BOSCO TONES, hustling zake za hapa, haikuwa rahisi kutoka hapa kwenda kupambana kule mamjini, haikuwa rahisi kwa sababu ilikuwa ni 2018 hivi, na kama sijakosea mwaka hivyo, yani miaka fulani hivi kama sijakosea sana, lakini ni miaka hiyo hapo.
Na ulitoka mwaka gani Kigoma?
So ndio tukawa nimetoka katika nafasi ya kufanya covers, nikasema ngoja na mimi nikapambane. Kama unakumbuka kulikuwa kuna wana tulikuwa tunafanya nao kazi, alikuwepo Nomo, yeye alikuwa ametoka Dar kuja huku kupambania harakati. Baadaye naye ndo tukarudi wote sasa kutoka huku, yeye nadhani alianza kwenda, mimi ndo nikafuata. Kwa hiyo haikuwa rahisi, ni sehemu ambayo unaenda kutafuta washikaji wapya, makazi upya. Yeah, huna ndugu pale, huna mtu ambaye labda unaenda utafikia kwa nani, unajua. Kwa ni vitu fulani yani ambavyo ni viko deep sana. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu, mimi sio loser bro. I'm always a winner man, I'm a hero, yes. So I made it finally man. Mungu ni mwema sana.
Na nafasi ya kufanya kazi na katika kundi jipya ile la The Mafik, limeundwa na watu wanne, ilikuwaje connection yake? Pengine ilikuwa ngumu kupata hiyo nafasi ama wao ndio walikufuata wanatamani kufanya kazi na wewe?
Well, siku zote nafasi sio kuipata nafasi sio rahisi. Kiukweli yani, kwa mtu yote mtafutaji ambaye anajua maana ya utafutaji, nafasi kuipata hakiwezi kuwa kitu rahisi, kwa sababu hata kwenye hustling tuna hustle zaidi ya miaka 10, watu wana hustle miaka 30 mpaka kuja kupata nafasi. Kwa haikuwa rahisi, lakini big shout out kwa management yangu King Empire, big shout out kwa baba yangu King Solomon, big shout out kwa wanangu, ndugu zangu ambao wanafanya nao kazi, Mixinga, Official Wele, Hamadai. Nawapenda sana, ni watu ambao waliamini katika mimi. Lakini awali big shout out sana kwa MX Carter. Yeah man, Mungu ambariki sana yule brother man, ampe umri mrefu sana. Ni mtu ambaye simu yake kuna mimi niliachia EP yangu ya siri. Ushakusikia?
Nishaipata hiyo.
Yeah.
Unaionaje?
Kali. Kali.
So
Kuna ngoma kama ngapi? 4 ngapi?
ngoma tano.
5.
Yeah, na ngoma tano. So kipindi nimeachia EP yangu ya Siri, sikuwa na sehemu yoyote ya kuipeleka ile EP. Sikuwa na sehemu yoyote ya kuipeleka, nilikuwa natafuta nafasi, nitafute mtu wa distributor, nitafute mtu wa kuwekeza katika mavideo, media tour. Kwa hiyo yani ni yule mwana anajitafuta bado, yani sina mbele sina nyuma. Mwanamji wenyewe ndo kama hivyo. So nakumbuka siku moja niliupload tu no, nilichukua ile EP nikaupload wimbo mmoja Instagram, nikauposti tu kipande tu kidogo, wimbo wa Siri. Yes. Nilivyoposti MX Carter ka comment pale, "Bro, is it you?" Akasema, "Yeah bro, it's me." Akasema nitumie wimbo mzima. Nikamwambia, "Bro, sio wimbo, ni EP. Ni EP, yeah. Hebu tuonane." So nikaonana na brother MX mwanangu, hebu imagine, unajua MX ni a big big title, big name, yani ni watu wakubwa ambao wamefanya vitu vikubwa kwenye entertainment. Kwa kupata swali kama hilo, afu ni mwana ambaye uelewi, si unajua una hata yule mwana ambaye anaweza kukukamata kwamba bwana twende hata kwenye interview tukusikilize. Kwa mimi niliona kama ni neema sijui ya aina gani imenishukia. So tukapanga tukaonana, tulivyoonana akaisikiliza EP brother. By the way, yeye ndo alikuwa promoter wa ile EP. Ile EP nimeirelease Slide Digital. Na ile pale ndo ikawa njia ya mimi kufika The Mafik. MX Carter ni rafiki au sio wafanya biashara wakubwa kwa namna wanakutana na mzee wetu. Kwa kuna engo ambao walikutana, mzee akasikiliza ile EP, ndo kikawa chanzo cha mimi kukubalika kwa mzee. Na ikawa ndo nafasi ya kuwa The Mafik. Yes.
Sawa. Kwa hiyo kwenye hii nafasi ambayo pengine umeipata na sasa hivi ushafanya ngoma 2 ambazo ziko zimeachiwa na tumeona hii ngoma ya mwisho umeifanya hapa, umepiga Kikongo. Unaona unajiona katika nafasi gani sasa kimuziki baada ya kuingia kwenye group ambalo ni kubwa tofauti na zamani, ulikuwa unatafuta chance na unafanya cover. Unajiona nafasi gani kwenye muziki hapa Tanzania?
Najiona kwenye nafasi kubwa sana, nafasi kubwa ambayo pengine kwa sababu ni mwanzo inaweza isiwe rahisi kuielewa, lakini kwa wale ambao wanaelewa ni kitu gani kinafanyika wanaweza kanisaidia kuamini. Mimi najiona katika nafasi kubwa sana brother, kwa sababu mimi ni mtu ambaye kila siku nimekuwa ni mshindi. Tukizungumzia, tukirudi nyuma kidogo hata kwenye covers, nimekuwa kijana ambaye nimeweza kutengeneza jina kubwa sana katika covers, japokuwa pengine sifa hazikuwafikia watu wengi sana hivyo, lakini kufikisha subscribers 100,000 kwenye upande wa cover sio kitu rahisi. Kufikisha viewers 1,000,000 kwenye upande wa cover Tanzania tunaweza tukahesabu ni wangapi. Mimi nashukuru, sivimbi, sitambi, lakini najaribu kuonyesha kuwa najaribu kujifeel like yo I'm a winner man. Na kuwa The Mafik ni kwa sababu pia wale ni watu wakubwa, wale wana macho makubwa sana. King Empire ni management ambayo ina sikio kubwa, ina uwezo mkubwa sana wa kifedha, kimikakati, kimiziki. Najua hata The Mafik iliyopita mnajua vipaji vilivyokuwa vina run pale. Yaani huwezi kucompare. Ni vipaji fulani ambavyo havishindani na mtu, lakini vipo, ukiviangalia unaona vina nafasi yake. Kwa na mimi ndo nafasi nilionayo. Hata zaidi mimi najiona mbali sana sana kwa sababu nipo sehemu nzuri, nimerelax. Na enjoy, yeah, man, I'm just living my dreams. Niko The Mafik. Sehemu ambayo nilikuwa na dream nafanya cover zao, leo na mimi naingiza voice zangu na zinaondoka. So unaweza kuona kiasi gani ni mkubwa hata baadaye. Yeah.
Awali hukuogopa baada ya kuambiwa unaingia The Mafik na kundi lilikufa, wakali ulikuwepo, wakali walikuwa wanaimba. Hukuogopa bana hii nafasi pengine unaweza kupwaya ama?
Sikuwahi kuogopa brother. Siku zote mwanajeshi unaogopaje huko kwenye vita, vita kubwa unaogopa vipi? Chochote kinachokuja unapiga unaondoka. Kwa sikuogopa, lakini kiukweli honestly niliona nafasi yangu iko pale na kubwa. Yes, kwa hiyo nilikuwa naona oh, wakati wangu umefika, so let me do it perfectly. Yes.
Mapokeo yalikuwa makubwa kwenye ile ngoma ya kwanza umeifanya na ile verse yako uliyoingiza pale. Tukiangalia kwenye mitandao ya kijamii Instagram status, watu wengi walikuwa na posti. Mapokeo yalikuwaje bana kuona kitu ulichokiimba kina trend Tanzania, status watu wana, ilikuwaje kwako kwa mara ya kwanza?
Mimi bwana nilikuwa like wow, wimbo wa kwanza. Yaani wimbo wa kwanza verse yangu ndio imekuja kufanya kitu hichi ambacho pengine kimefanya hata tukue wengine, pengine hata usimamizi wangu uamini kuwa bana hichi kitu ambacho tumeweza kukisajili kina kitu, mnajua. Kwa imagine akikuwa kitu kidogo. Let's say unajua mimi nadhani pengine wali expect labda Brother, unajua brother Madai ni mtu mkubwa, ni ametengeneza vitu vikubwa kwenye game, anaandika nyimbo za watu wakubwa na zinafanya vizuri. Kwa hiyo kupatikana verse ya Bosco Tones ndio ikarise. Pengine sio kwamba ni ujuzi mwingi, lakini pengine ni neema, lakini ni power ambayo hata management inaona, mazee tuna kitu hapa. Yeah, kwa kwangu mimi ilinipa nguvu, haikunipa majivuno ya kujiona pengine naweza nafanya zaidi ya watu wengine, lakini ilinipa ule kujiamini kwamba oh mazee ninachokiamini sijakosea. Yes.
Okay, tutarajie baadaye pengine utaweza kujitegemea wewe kama wewe. Tumeona magrupu mengi, makundi, wamekuwa watu baadaye wanasambaratika na amua kuingia kwenye hasu zake yeye mwenyewe. Hata WCB tumeona watu wametoka. Baadaye tutegemee Bosco Tone kutoka katika kundi la The Mafik.
So kitu ambacho watu hawajui, sisi management yetu inaturuhusu kufanya ngoma za The Mafik kama ngoma za kampuni, lakini inaturuhusu kufanya ngoma binafsi, lakini kwa wakati sahihi. So mimi naruhusiwa kuachia ngoma zangu. Kuna wakati utafika nitaachia ngoma zangu na zitasimamiwa na usimamizi wangu na management yangu na vitu vitaenda vizuri out of the Mafik. Miki hivyo hivyo, Wele hivyo hivyo, Amadai hivyo hivyo. So sisi hatuna ile management kwamba oya wewe na The Mafik yani sio kweli, yani ni kamba. Sisi mzee wetu anatupenda sana brother. Niamini ninachokwambia. Yani kwanza mzee wetu anaga noma. Mzee wetu anaga noma kabisa yani. Kwa sisi tuna uhuru, ndio maana tumepewa huo uhuru. Msanii kwanza kuwa wewe. Sawa, alafu kisha kuwa wewe, uwe wewe ilete mchango katika timu. Imagine Amadai amekuwa yeye, atengeneza muziki yake, Kapeke yake atengeneza muziki yake, Wele hivyo, Miki hivyo, mimi hivyo. Alafu tumetoka vyuma vyote vinne vimekusanyika, afu vimekuja kutengeneza kitu kimoja. Unafikiri kitu kitakuwa cha kawaida? Kwa hiyo ni strategies ambazo unaziona kabisa ziko strong katika kuweka wasanii tuwe free, tufanye vitu vikubwa. Kwa ngoma zangu zitakuja zitatoka na amen.
Kwa sasa hivi unafanya zile biashara, tunaona watu wengi wanakuwa wanawaandikia watu, ama kuna ngoma ambazo umekuwa umewaandikia watu zimetrend Tanzania za wasanii wakubwa, ama hiyo kazi ya kuandikia watu ufanye kama wasanii wengine?
Nakumbuka msanii nishai kumwandikiaga, sitowataja sana, lakini nishai kumwandikia mtu mkubwa tu hapa kwenye game na sitomtaja, lakini sio professional wangu kwamba ninataka,
Na ngoma yake ilienda pale,
naomba nisitaje pia, lakini siko mimi kwamba nipo kuandikia watu, na of course siandikii watu nyimbo.
ila uwezo unao.
Uwezo wa kuandika ninao kama hivyo unavyovisikia na hivyo vitu vingine na ngoma hizo unazisikia zinafanya vizuri. Kwa hiyo hizo ni lyrics zangu, ni upeo wangu, ni maarifa yangu, namshukuru Mwenyezi Mungu. Lakini sipo kwa ajili ya kuandikia watu. Huu ni muda wa kuandika vitu vyangu. Yeah, tuondoke.
Sawa. Wadudi, mmefanya ngoma na tumeona umekuja kitofauti. Kitu gani ambacho ukawaza kwamba bana ngoja nipige Kilingala Kikongomani pale, upige kidogo tu? Kwa nini uliwaza vile na ulitaka kuweka utofauti gani hasa kwenye ngoma ambazo pengine zinakuja ambazo hizi mzifanya tofauti tofauti?
Mimi napenda kacha bana. Mimi ni kacha boy, mimi ni kacha man. Mimi ni Mwafrika kabisa. Mimi napenda lugha za nyumbani brother. Mimi napenda vitu vya home, napenda kila kitu from Africa. So mimi napenda kupresent culture yangu ya Kiafrika. Napenda lugha za kwetu brother. Africa is beauty bro. Yaani watu ambao wanajua siri ya Africa wataelewa kuwa Africa is everything in the world. Kwa mimi nilifanya Lingala sababu umeona Wakongo ni jirani yetu tu hapo. Unajisikiaje ukisikia labda Mkongo ameimba verse ya Kiswahili mwanzo mwisho? Kwa let's say kwa mfano Fally Ipupa imetokea hata leo ametoa ngoma ameimba verse yake ameimba Kiswahili. Wewe utajisikiaje? Lazima tutajisikia kwamba oh, Wakongo wanatuwaza bwana. Wakongo wanapenda muziki yetu. Kwa hiyo ni katika kushow love, kushare bwana, sisi tunaweza tukafanya lugha za kwenu. Siku nyingi hata ni big shout out kwa Yemi Alade pia. Nimesikia juzi ngoma yake kaimba Kiswahili na sio msanii wa kwanza kuimba Kiswahili. Kwa hiyo unaona ni namna ambavyo Africa with the one bro, tukijumuika tukatengeneza umoja tukaimba lugha za kwetu bro, zina kitu kikubwa. Angalia wenzetu Nigeria brother. Nakupa mfano Asake. Asake kuna muda haimbagi Kiingereza, anaimba lugha za kwao. Na hizo hizo lugha akienda London au wapi wanaimba vile vile zile lugha. So it's about culture. Yeah, our nations, our culture, our languages, ubantu wetu tutumie katika pia sanaa zetu. Yes.
Hakukuwepo ugumu wote pale mkiwa studio, bwana mimi nataka niimbe hivi Kikongo, Kilingala nini? Ugumu wote haukuwepo katika group lenu pale, namna ya kujadili, kukubalia?
Oh, sisi bana, kwanza nizungumze hiyo ya kunikubalia ugumu. Sisi tukiwa studio, linapotokea beat ili hapa, Hamadai akalipitisha, Bosco kalipitisha, Miki kalipitisha, Wele kalipitisha. Kwa hapo ni kuchinja tu, yani kwamba wewe sikiliza, wewe unashika kichwa, mimi huku tumaliza, afu tuingie katikati tupasue tuondoke. Kwa ni kwamba kila mtu ana muda wa kukaa peke yake, kuongea na nafsi yake, kuongea na soul yake. Yani unajua kwamba mimi Bosco ni huyu, mimi Hamadai ni huyu, Wele huyu. Tumeshajipata wanangu, kila mtu kwa sekta yake, ndio tukutane katikati. Miki una nini hiki? Wele okay, Miki anza au Bosco anza, tuondoke. Kwa sababu ujue tunapokuwa team tunatengeneza kitu kinaitwa chemistry. Na chemistry, yani chemistry ndio inayofanya kile kitu kimoja kisikike ni kitu kimoja. Nguvu za watu wote wanne ndio zinafanya kitu kisikike kimoja. Kwa hiyo mimi kuimba Lingala, mimi ni namna ambavyo nilifeel ile beat. Sikia ile beat ukisikiliza la Wadudi lina R&B mle ndani, lina rumba mle ndani, lina trap, lina drill. Sikiza vizuri. Yaani lina miziki kama minne. Kwa mimi Mwafrika kabisa sasa, kwa nini niende wapi? Ngoja niende kwenye rumba ya Kibantu chetu. Kapita Lingala. Oh, by the way niliandika Kiswahili na ngoma tumerekodi South Africa, Cape Town. Tulipokuwa studio, mimi nilivyosikiliza beat nikalifeel, nikaona mbona kali inanipeleka Kongo hili. So nikamwambia baba, mimi nataka nipige Lingala. Kabisa rumba. Unajua? Mimi sijui, lakini nisaidie nipate watu wanaoweza kunitranslatea. Sasa si unajua tena watu wakubwa wakuu. Yeah, management kubwa, kumuita mtu kumpei tufanye kitu kinachoenda mjini si kitu cha kawaida, haihitaji hata kutoka jasho. So watu wakaja pale, verse yangu wakaikosoa Kilingala, wakatranslate. Sasa mimi si Mwafrika, muziki mingi nasikiliza, naelewa hivyo, najua ninasikiliza, napenda muziki naiishi. Mimi nikapita nilichokipita, Mwenyezi Mungu akajalia kikatoka vile one take. Goma liko mjini sasa hivi.
Okay, sawa. Turejee katika muonekano wako. Tumeona sasa hivi mnakuwa unatupia, kuna nguo zako za namna yako ambayo pengine unakuwa unapenda kuanzia kwenye video, tunaona ambazo unakuwa unavaa hata hapa, mionekano kama hii. Hii idea ya kuvaa hivi ilitoka wapi na kwa nini unapenda kuvaa hivi, kutupia mitupio kama hii?
Huyu ni mimi sasa. Yeah, yani hapa sio kwamba nimkopi. Unaona mimi nafanana na mtu? Nifananishe na mtu yote nani?
Hapo sasa mashabiki wanaweza kuamua.
Au mnaona mimi nafanana nani? So amna, hii ni kacha. Unajua kitu kikipenda kinakuvaa. Yaani ukipenda kitu kakiishi kinakuvaa. Ukiwa ni mwizi brother, ukawa mwizi kabisa ule Concord, ukipita pale watu wakikuangalia na jamaa mwizi yule. Unajua eh? Ukiwa mtu umeokoka sana, mtu akipita pale anaona, jamaa ameokoka kweli eh. Unajua? Kwa hiyo kila kitu kikipenda ukakiishi kinakuvaa, unafanana nacho. Hicho ndio kinachotokea. So mimi napenda kacha, naishi katika kacha. So matokeo ni haya.
Na kutoboa masikio.
Yeah, of course.
Kacha ya Kiafrika ama kwa wanaume.
Yeah, of course. Kwa wanaume brother, well, watu hawajui. Eleni ameanza kuvaa mwanaume wa Kiafrika. Ufalme wa Kibantu ndio ulikuwa unavaa eleni. Yes. Japokuwa watu tu wamekuja kubadilisha vitu vinaonekana kwamba wanaovaa eleni no. Mwanaume ndio alikuwa anavaa eleni. Wafalme wetu. Fuatilia brother, utakuja kugundua, utakuja kunionyesha mfalme ambaye alikuwa ana eleni. Pengine wapo, lakini wafalme walikuwa wanavaa eleni.
Wewe umetoboa mwaka gani masikio?
Oh, ilikuwa 2020.
Na mtaani, ndugu jamaa wanakuchukuliaje? Au kwa sababu ni msanii?
Yeah, of course unapokuwa unaanza kuamini kitu chako ambacho hujamshawishi mtu yoyote, hujaomba ushauri kwa mtu, pengine kuhofia kwamba nikienda kuomba ushauri nitakatishwa tamaa, sababu nishakatishwa tamaa sana. Kwa hiyo kinachobaki ni kuamini katika mimi mwenyewe na Mungu wangu na kile ninachokiamini. Kwa hiyo unafanya as long as hakuna mtu unamvunjia heshima, unafanya kitu ambacho kina manufaa kwako na watu wanakutegemea wewe, hakuna mtu unayemdisrespect, unayemdisappoint, basi ndio hivyo, kila mtu ana imani tofauti tofauti, lakini yeah, man, ni kuamini, confidence tu zinatufanya tunaishi hivi.
Kwa hiyo labda muonekano wako huwa haukuchukui gharama sana ukienda kwenye duka kuchagua vitu vikali, ama au unachukua vitu gani hasa kwenye maduka?
Mimi nikiingia dukani nachukua kinachonifaa. Sichukui kila kitu kizuri.
Sio bei ghali, vitu vya bei ghali unapenda.
Yaani kitu mimi nikikipenda, kiwe cha ghali kisiwe cha bei ghali, mimi nachukua as long as kinanifaa. Kinachonifaa mimi simwachii mtu. Simwachii mtu. Yes, nachukua cha kwangu. Hivyo vizuri vina watu wake. Yes, vingine vizuri, lakini kizuri changu na kihold.
Kiko vipi bwana? Nimeona licha ya kwenye video.
By the way, cha gharama hiki.
Shilingi ngapi?
Big shout out kwa baba. Baba alinichukulia South Africa iki rand 390. Yeah, alinichukulia rand 390 Cape Town.
Na hiyo inatumikaje au ni pambo tu? Kuna vitu unaweka humo kwa ajili ya kuvuta?
Amna, hizi ni asili tu za wazee wetu nini, kacha nini kikishika kama hivi. Kuna wazee wazee na kwa nawakumbuka kufuatilia ni sheria zao, miko zao walivyoishi, na nakiona hichi namuona wow.
Yes, wazee wetu.
Sawa bana, cha kumalizia malizia kama unacho kwa Watanzania mashabiki wako.
Nawapenda sana. Nawapenda sana. Hey, nipo Kigoma me. Nipo Kigoma, wanangu wa Kigoma, Mwasenga, Ujiji, Katubuka, Kibirizi, Katonga. Kote mwanenu nipo. Watakaoweza kuonana, tuonane, tupeane mikono bwana, tumehustle pamoja, this is our home. Umeelewa? Kwa hatuwezi kuleteana hizo bwana. Vipi? Sio maisha yetu. Yeah, nakumbuka ngoma yangu ya kwanza, cover yangu ya kwanza, wewe ndo ulinirekodi.
Producer ni producer.
Yes. Leo tunafanya interview hupo AyoTV, kitu kikubwa sana. Leo niko The Mafik. Unaona tunaishi zile ndoto ambazo tulikuwa tunaziota. Kwa watu waendelee kutusupport. Yeah man, muendelee kusupport The Mafik. Tunafanya muziki mizuri. Naamini mnaipenda. Guys, tuko humble sana, humble humble, mtusupport, msikilize muziki afu tuwaburudishe.
Tupite pite kidogo kwenye koo nini eh? Tupige kama cover mbili tatu, pige na ngoma yako ili tuweze kupata ile sauti ya Bosco kama Bosco.
Kigo, tuanze na Passenger.
Tuanze na ipi? Basi.
Kigori, ushanipiga roba kabali, silali, penzi ishacheza kamari, mimi natupa kwako dorari, kwa wengine sina habari. Yani penzi lako tamu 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 hatari, mimi sipendi kuona ukinuna, wewe ndo furaha yangu mie. Yani penzi lako tamu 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 hatari. Oh baby, unanikosha pale. Unavyonyumbulika nyumbulika umbedi, yani dosa lale, umeniweza kabisa sijiwezi.
Kabisa sijiwezi. I'm your passenger, oh, passenger, oh, baby. I'm your passenger, oh, passenger, oh, baby. I'm your passenger, oh, passenger, oh, baby. I'm your passenger, oh, passenger, oh, baby.
Yeah man. Unikumbushe kuanza nawe, maana kukujua wewe ni chanzo cha maarifa, nami ninapotembea niongozwe nawe, katika safari yangu utanifikisha. Ziongoze nyayo za miguu yangu, shughulika na watesi wangu, maana wewe ndo nuru ya maisha yangu, na kile ulichokiahidi kitakuwa changu. Ooh. Yeah. Kwa mara ya kwanza naamini kuwa oh, mazee Bosco anaweza kakaa kwenye page ya Rayvanny. Bosco anaweza kakaa kwenye page ya Linex. Bosco Tones anaweza kakaa kwenye verse ya Dogo Janja. So ni mashup ambayo nilijumlisha nyimbo kibao za kwetu. So tukapata kitu kizuri. Let's go. Nimeanza safari ya penzi nawe, usikatishe. Mungu mwema Baba, mbali atufikishe. Mimi binadamu nakosea, nikiteleza usihuzunike. Milele mwanadada, nikifa unizike. Nilikuona kama kitabu kizuri kilichosheheni hadithi nzuri za mapenzi, ukanifanya nami nisiwezi kula kulala mpaka nikuone, nikufunue, nikusome ndo nipate usingizi. Kisa kujua furaha yangu ni wewe, yatakwisha hizo nyodo za kupostiana Instagram zitapita, mara Snapchat mara Facebook nitasahau na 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 na. Hey, nenda kamwambie jinsi ninavyompenda mi, na kama mapenzi bado mwambie utayaongeza mi. Nenda kamwambie jinsi ninavyompenda mi, na kama mapenzi bado mwambie nitayaongeza mi. Mbona wanitazama kisha wanza kulia, na kama nimekukosea minaomba unisamee. Nikupeleke na Kigoma, oh mama, tukale migebuka, oh mama.
Nikupeleke kwa Ali Dreams. Oh, oh, oh mama. Thank you.
Tumalizie mwanao Mbosso, tumeona kama amekuwa amekusupport na toka zamani. Yoyote ya Mbosso ambayo pengine hata ulishaifanyia cover kipindi cha nyuma.
Big shout out to my brother Mbosso, man. Listen this.
Kasuku mwenye sauti nyororo, mususu ya sorondomboro, na bando letu la buku twaperuzi mpaka tomorrow. Mambo ipo huku, penzi twalila kwa soro. Oh baby, anipelekesha msobe msobe kama fuso la panda mlima, na nilivyofundi kuchelewesha kobe kobe, simpidusko nzima nzima. Mkoroge sumu mnywe wenye vijiba vya roho, yatawatoka mapunye muumwe kwa sharko, tena wakome na wanune ishakuwa yako, itafune imungunye nifike kunako. Oh baby, nkikushika kiuno tamu, nkikuchumuchumu tamu, nikikukumbatia tamu, oh, penzi letu baby tamu, tamu mpaka kisogoni tamu, tararara tamu, utamu kolea baby. E wallahi, Mungu kanipa nilichomwomba, mashallah, raha na wala si huba tu limenisonga nala nalala, jamani raha nitakulinda kwa kunuti. Man,
Noma.
noma. Penzi letu liwe madhubuti, wasingie waganga.
Acha niishie hapo. Big shout out to my brother Mbosso.
Shukrani sana bana. Hayo yalikuwa ni mahojiano mafupi tu ya kijana Bosco Tone kutoka mkoa wa Kigoma, na umepata kusikiliza mengi sana kumuhusu Bosco, na sasa hivi yuko The Mafik na make headline katika mitandao ya kijamii, status za watu zimekuwa zikichafuka. Asante kwa kuitazama hii kutokea Ayo TV. Mimi naitwa Ali Dreams TZA wa Ayo TV kutokea Kigoma, lakini nyuma ya kamera alikuwepo director wangu anaitwa OG Brand.
Mama you got me, umenikamata na sina kwa chizi. Kama umeniwekea limbwata basi napenda hivi. Huh? Baby you hot and you feel cold. Unanifanya nisichelewe kurudi home.
Baby, I'm your secret lover, secret lover, secret lover, secret lover. Mimi sitaki watu wajue, I'm your secret lover. Mimi secret lover, secret lover, secret lover, secret lover. Acha wenzio wajishawe, I'm your secret lover.
This one I be do with the javata. Me I no get time I de da va da. Dada cover my face, calling me la ba jao. Big man we no de we a ba da.
Baby, nipe dole nikuvishe pete, uwe wangu wa milele baby. Tena mpenzi wangu twende wote, wapambe na vigelegele. Nakupenda today, tomorrow, nakupenda today. Hey.
Konki. Nakupenda tu. Pua kama ngumi nakupenda tu. Hani. Nakupenda tu. Meno kama ngiri nakupenda tu.
Ooh, yeah.
Hani.
Nimpenda ni wewe tu, ni wewe tu, nimpenda ni wewe tu. Ah. Nimpenda ni wewe tu, ni wewe tu, nimpenda ni wewe tu. Ah.
Ah, ah, yeah, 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 yeah. Yeah, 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 yeah. Yeah, uh-huh. Yeah, yeah. Yeah, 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 yeah. Yeah, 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 yeah. Yeah, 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 yeah. Yeah, uh-huh. Yeah, yeah.
Yeah.
Yeah, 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 yeah.
Sijali mahaba ikubaye.